Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
leo ni siku ya maombi.
a day for prayers again.
Maombi ni kitu cha muhimu sana,
Prayers are very important indeed
maana ni kwa ajili ya watu wengine.
because it's meant for the sake of other people.
Tunakuja kuomba kwa shida mbalimbali.
We come to pray upon various problems.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunakuja kuomba kwa shida mbalimbali.
We come and pray upon various problems.
Mungu anaziona kule juu
God is seeing them from above,
na ameweka neno tayari
and He has set a word already
ndani ya mtumishi wa Mungu,
in the servant of God.
kwa sababu neno la Mungu haliji kwako kukuhukumu,
Because the word of God doesn't come unto you to condemn you.
linakuja kukuhakikisha mienendo yako, vile unavyoishi, unawazaje, unawaza nini, umebeba nini katika moyo wako, unafikiriaje juu ya Mungu, neno la Mungu linaponenwa unalionaje, Mungu anapotajwa
It only comes to approve you, how you walk around, how you live, how do you think with yourself, what are you thinking about, what are you carrying in your own heart, how do you think upon God? The word of God, whenever it is ministered, how do you esteem the word? Whenever God is mentioned,
unamuhisi kama nani huyo Mungu?
how do you feel like who to you?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu ni mtu wa pekee, ni mwanzo na mwisho yeye.
God is a very special person, the beginning and the end.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo unaposikia neno lake linakuwa ni vizuri kwako kujirekebisha mwenyewe, sikulazimishwa na sikurekebishwa na watu.
So whenever you hear his word, it becomes very good to you. Rectifying yourself, not being corrected or forced by anybody.
Wewe mwenyewe usikie, ujiangalie.
You yourself, you feel and look upon yourself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umekaaje?
How do you stay?
Unajiona vipi?
How do you feel about yourself?
Unajihisi vipi?
How do you see yourself?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama alivyosema kwamba Jumapili alieleza watu tunakuja kwa kioo cha Mungu kujiangalia vile tulivyo na kujiona.
Like he said, that on Sunday he told many, we come to the mirror of God, beholding ourselves, how we look alike, and how do you see yourself?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno la maana sana, neno la muhimu sana.
A very good word indeed. A very precious word indeed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ikiwa tumekuja kwa ajili ya maombi, maombi ni kitu kizuri, ni kitu cha muhimu.
So if we've come because of prayers, the prayers are very good and something very worthy.
Na kabla ya kwenda kwa maombi, mtumishi wa Mungu pewa mafundisho, pewa maonyo, upewa mahubiri, anachanganyiwa.
And before you go for prayers, the servant of God, he is given the teachings, given the warnings, he is given the preachings, he's being mixed always.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ili chochote kinachokusumbua, kinachokuwa kinyume kwako, Bwana Yesu asifiwe sana, ambacho kiko kwako na ni kinyume mbele za Mungu, ukijue, ukitengeneze,
Amen. So that anything that is bothering you, that is contrary to you, amen, that is in you, and it's contrary before God, you know it clearly. Then you amend it.
maana tunaenda mbele hivyo.
Because we are moving forward that way.
Hakuna mtu anajua siku yake.
There's no one who knows his day.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna mtu anajua siku yake.
There's no one who knows his day.
Tunajitayarisha, tunajitakasa, tunajisafisha, ili ingawa ikiwezekana
You prepare yourself and cleanse yourself and purify yourself that when it comes,
tuweze kumpendeza Mungu
we may be able to please him, God, in whatever he wants.
kwa yale anayoyataka yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yale ambayo yeye anayataka tuweze kuyafikia, tumpendeze huyo Mungu, tumkatae yule shetani, tumpendeze Mungu kwa mafundisho yake.
Whatever he wants, that we may be able to attain and please him, God, and resist the devil and please God by the teachings.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ni shukurani kubwa Mungu kutuwezesha kutoka majumbani kwetu kutufikisha salama.
So it's great gratitude, God enabling us from our homes and reaching us here safely.
Ametulinda hata barabarani humo muna hatari nyingi, muna vikwazo vingi ambavyo vingeweza kuzuia usifike hapo, lakini vyote akaviweka kando ili ufike uje uweze kusikiliza, na neno liko tayari.
He has secured us on the roads. There are so many risks and dangers. There are so many obstacles that would have hindered you not to come here to church. But all of them he set aside so that you may come and be able to listen. And the word is quite ready.
Ni wewe uwe tayari kusikiliza, kusikiliza, maana ukisikiza utafaika wewe mwenyewe.
It's upon you to be ready again, to listen and listening. Because once you listen, you'll benefit yourself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kama yeye anafundisha, basi chukua lililo lako hapo, usichukue la mtu mwingine.
And whenever he's teaching, so take what belongs to you. Don't take for someone else.
Usiseme fulani angekuwako leo angeokoka.
Don't say, could so and so be here? He could be saved.
Hapana, sema leo nimeokoka,
No. Say, today I'll be saved.
Leo nimepata langu.
Today I've got my own word.
Utoke na neno lako, si neno la mtu.
You live with your word, not for someone else.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo uwe tayari, neno linakuja, mtumishi wa Mungu yuko tayari, alipewa kitambo, anangoja masaa tu.
So be ready. The word is forthcoming. The servant of God is ready. He was given long time ago. He's waiting for the hours only.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi, utuambie yale Mungu wa mwanzilishi anataka tuyasikilize, anataka tuyasikie.
Welcome the servant of God. You talk to us. Then you tell us what God or the founder wants us to listen to. Wants us to listen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu sana, huu ni wakati wako, nene nasi, utuambie yale Mungu anataka tusikie.
Welcome so much. This is your time. You minister to us. Then you tell us what God wants us to hear.
Karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome.
Amen.
Amen.
Asante sana.
Nawasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Tumeletwa tena jioni ya leo
We've been brought again this particular evening
mbele za Mungu wetu
before our God
katika Kristo Bwana wetu.
in Christ our Lord.
Mungu wetu asiye na upendeleo,
Our God who is no respect of persons,
anayetazama kila mwanadamu
who is beholding every humankind,
aendaye katika njia zake.
who walks in his ways.
Huwezi kusema mimi
You can't say for me,
siwezi kupata mema kwa sababu ni mdhambi sana.
I can't get good things because I'm so sinful.
Anasema wote wamefanya dhambi,
He says all have committed sin.
wamepungukiwa na utukufu wa Mungu,
They've come short of the glory of God.
wanahesabiwa haki bure kwa neema
They're justified freely by the grace
iliyo katika Kristo Bwana wetu.
which is in Jesus Christ our Lord.
Wanahesabiwa haki bure
They are freely justified
kwa neema katika Kristo Bwana wetu.
by the grace in Christ our Lord.
Basi kama ni bure kwa neema katika Bwana wetu Yesu Kristo,
So, if it's free by the grace in our Lord Jesus Christ, why should you miss that grace?
neema hiyo mbona uikose? Tutaifikiaje neema hiyo?
How will you attain that grace?
Kwa kumwamini yeye Kristo Yesu Bwana wetu.
Through believing in Him. Christ Jesus our Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Njia ni imani
The way forward is faith.
kwamba Yesu alikuja kuniokoa, alifuta hati hatia ya dhambi.
That Jesus came to save me. He blotted the handwriting of ordinances.
Hakika hiyo na imani hiyo
That certainty and that faith in you
na kukaa kwa neno lake.
and abiding in His word.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi tutaifikia neema.
That is it. You'll attain that grace.
Hana upendeleo yeye
He is no respect of persons.
kwamba huyu anaweza kuzidi mwingine na huyu
That one can surpass the other because one is old in church.
maana huyu ni wa zamani. Imani yako, imani yako na matendo yako.
Your own faith. Your own faith and your deeds.
Ndio akasema katika Yohana, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakaa ndani yenu, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakaa ndani yenu, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakaa ndani yenu, haya ombeni lolote.
That's why I said in John, if you abide in me and my words to abide in you, when you abide in me and my words to abide in you, when you abide in me and my words to abide in you, now you ask for anything whatsoever.
Ni furaha kubwa sana, lolote utakaloomba Mungu akupe.
Very great joy, whatsoever you pray to God.
Basi mimi husoma hapo nikarudia,
So I normally read and repeat that verse.
ninyi mkikaa ndani yangu
When you abide in me
na maneno yangu yakaa ndani yenu,
and my words to abide in you, so you ask for anything you will, anything you want.
sasa ombeni lolote mtakalo, lolote. Faida kubwa sana, lolote.
A very great gain, anything whatsoever.
Sasa siri ni kukaa ndani yake
So the secret is abiding in Him
na maneno yake yakaa ndani yake.
and His words to abide in you.
Lolote
Anything whatsoever.
atakupa, atanipa, atampa kila.
He'll give unto you, give unto me and anybody else.
Kwa hivyo ni kutafuta maneno ya Yesu kukaa ndani yako na ndani, na wewe ukae ndani yake Yesu.
So you ought to seek for the word of Jesus to abide in you and you to abide in the word.
Anasema lolote lile.
He says anything whatsoever.
Kuna furaha kubwa kuliko uombalo Mungu akupe.
There's no great joy like whatever you pray God to grant unto you.
Kila mwanadamu chini ya jua, haijalishi dhehebu gani, haijalishi dini gani, haijalishi.
Every human being under the sun, it doesn't matter your denomination, your religion, it doesn't matter.
Kila mwanadamu ana njaa aombalo Mungu ampe.
Every human being is hungry for anything he prays God to give unto him.
Hata mwenye kutupa mburuga, mwenye kufanya nini, ana njaa aombalo apewe na Mwenyezi Mungu.
Even a soothsayer, anything, a physician, he's hungry, whatever he prays for, God to give him.
Lakini siri Yesu aliyotuambia
But the secret Jesus gave unto us
Ni ukae ndani yake na maneno yake yakae ndani yako.
It's you abide in him and his words to abide in you.
Sasa hapo hapo ndipo pakutafuta.
Now, this is the area to seek around.
Amen.
Amen.
Kukaa ndani yake ni nini?
What does it mean to abide in him, Jesus?
Na maneno yake yakae ndani yangu.
And his words to abide in you.
Ndio Daudi, mimi nimeliweka neno lako moyoni mwangu nisije nikakutenda dhambi.
David said, I have kept a word in my heart, lest I commit sin against you.
Kumbe awekae neno la Mungu moyoni si rahisi kumtenda Mungu dhambi.
So, one keeping the word of God in his heart is not easy to commit sin against God.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimeliweka neno lako moyoni mwangu,
I have kept a word in my heart.
natembea nalo popote niendapo, nisije nikakutenda dhambi.
I walk with it wherever I go, lest I commit sin against you.
Hata nifikapo kwa mtu anaambia rimba, mjinga, una maana, mwanaume gani wewe?
Whenever I get to one insulting you, I'm stupid.
Lakini nikiona la Mungu moyoni, nijapotukanwa sitatenda Mungu dhambi.
But if I have the word of God in my heart, whenever I'm insulted, I won't commit sin against God.
Maana la Mungu linakuja vuu, linasema samehe.
Because the word of God will come to you. It will tell you forgive.
Akutukanaye usimregeshee matukano, mkabidhi yeye ahukumuye kwa haki.
One insulting you, don't insult back. Dedicate unto him who judges righteously.
Linakuja vuu mbele yako.
The word of God will pop before you.
Hata ilikuwa utukane, unasikia umenyamaza, unakubali kuwa mjinga, maana liko moyoni.
You are to insult, but now you calm down. You accept to be stupid because the word of God is in your heart.
Amen.
Amen.
Umeliamini,
You've believed in the word.
umependa, uko ndani yake.
Again, you've loved. You are abiding in him.
Kule kuamini maanake uko ndani yake
Believing that you are in him.
na maneno yake yakae ndani yako.
And his words to abide in you.
Mwamini Bwana Yesu na ujaliwe maneno yake kukaa ndani yake,
Believe in the Lord Jesus and be enabled to abide in his words.
kuyatenda.
Doing that is.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi anasema haya, omba sasa.
That is it. He says now from there you pray.
Wengi wakuja kutaka kuomba, wao wanakuomba.
Many come for prayers and prayers.
Wengi ni kwa haraka ya kuomba na kuombewa, lakini je, hata uongozo upate na la Yesu hapa moyoni?
Many want to pray and being prayed for, but now, for you to be guided and receive, do you have the word of Christ in your heart?
Ndio siri hiyo sasa.
That is the secret behind.
Ndio mimi husoma na kurudi na kurudia.
That's why I normally read and repeat and repeat again.
Faida gani? Lolote niombalo
A very great gain, anything you pray whatsoever.
nipate, lolote lile,
I receive anything whatsoever.
lolote.
Anything given.
Ndio akasema tena katika Marko 11,
That's why I said again in Mark,
yeyote aaminie
anyone who believes
na asiwe na shaka,
and not to doubt or have perplexed in him,
atauambia mlima huu, hama na uende Kaloleni, na utaenda.
he'll command this mountain to be rooted from here to Kaloleni down there.
Na muombapo na kusali
And whenever you pray and supplicate and believing
na muamini kwamba Bwana amewapa, vitakuwa vyenu kesho.
that the Lord has given unto you, it shall be yours.
Imani,
Faith,
kuwa na hakika na mambo hayako, mambo yanayotarajiwa,
being certain, with things not seen, things anticipated for, you are certain with them.
una hakika nayo. Haleluya.
Hallelujah.
Basi
That is it.
anasema utapata kesho.
He says, you shall receive tomorrow.
Anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakaa ndani yenu, ombeni lolote lile,
He says, when you abide in me, my words to abide in you. Pray for anything whatsoever.
lolote lile, lolote lile, jamani, lolote lile.
Anything whatsoever. Anything, dear. Anything it is.
Sasa usikimbilie kule kupata tu,
So don't just seek to receive.
kaa kwa neno la Mungu.
Abide in the word of God.
Kutukana kukija, unaregesha msamaha.
When insults come to you, then you pardon instead.
Umedhulumiwa, unatenda haki.
You've been oppressed, you do what is right for you to do.
Maana yeye alipotukanwa hakuregesha matukano,
Because when he was reviled, he didn't revile back.
alipoteswa hakuogofya.
When he was afflicted, he never scared anyone.
Ameteswa kweli na ni mwana wa Mungu, ana uwezo wote, lakini hakuogofya watu.
He was afflicted, fine, and he was the Son of God with all the powers with him, but he didn't scare people.
Wewe unanifanyia hivi wewe,
You are doing this to me.
utaona cha mtema kuni.
You'll face it so tough.
Toka duniani kumwambia mtu utaona, anaenda ukushitaki.
In the world, when you tell one you'll face it tough, he can even go and accuse you.
Huyo ameniambia nitaona,
This one has endangered my life.
muulizeni nitaona nini?
Ask him, what will I experience?
Akipatwa na mabaya atasema fulani aliniambia nitaona,
When he encounters evil, he says, so and so dared my life.
ni yeye aliniambia nitaona.
He dared my life.
Lakini yeye alipoogofywa, alipoteswa, hakuogofya mtu,
But when Jesus was afflicted, he didn't scare anybody.
hakutisha watu.
He didn't scare anyone.
Na unaweza kuwa mwongofu uko mtu wa misemo ya kutisha watu.
And you may be a Christian here, daring people with your utterances.
Kesho ukiitwa mchawi wasema mbona mwaniita mchawi? Ni haki yako uitwe mchawi.
Tomorrow, when people call you a wizard, you'll say, why were they?
Waitwa mchawi sawasawa na matamshi yako.
You'll be called that way according to your own utterances.
Utaona, utaona.
You will see, you know. You will face it up.
Haya, mtu anaenda biashara zake akijikwaa anasema yule ameniambia nitaona.
Now, one goes to his business, then sleeps off. He says, you told him there.
Na kumbe ni mwenyewe alikuwa anatembea hakuangalia chini, amejikwaa, ukucha umebambuka.
Yet, he was just walking, not keen, then he has stumbled somewhere. Then the nail has been bruised somewhere.
Kwa sababu ya misemo yako atasema ni yule ndiye ameniambia nitaona.
Because of your talks, he'll say you're the one who dared his life.
Maana una misemo
Because you have talks
na mwenendo
and a man of life
wa kuogofya watu.
to threaten people.
Na Yesu mwenyewe ajapotishwa hakuogofya mtu.
And Jesus himself, when he was scared, he didn't scare anybody.
Hata watu watetemeke, Yesu amesema nitakuwa.
And people to tremble, Jesus has said this.
Na yeye ni mwana wa Mungu, asemalo litakuwa.
And he's the Son of God, whatever he says will come to happen in reality. He didn't scare people.
Hakutisha watu. Haleluya.
Hallelujah.
Alionya na kufundisha
He warned and taught.
mtu asikie aokoke.
Want to listen and be saved.
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakaa ndani yenu,
If you abide in me, and my words to abide in you.
haya ombeni lolote mtakalo,
Now you ask for anything you will, the Lord will make it happen.
Bwana atafanya. Wataka kweli mema ya Mungu,
You want the goodness of God,
hata waja uongozwe, uombewe, ufanye nini,
you come to be guided and be prayed for and whatever thing.
lakini aliyo ndani yako, je, ni ya Mungu?
But what is in you, is it of God?
Hapa ndani yako hapa yaliyoko ni ya Mungu.
In you, do you have the words of God in you?
Waona kurogwa, yaliyo hapa ni kupasuliwa,
You feel you are bewitched? What is there is being operated,
lakini waja kwa maombi.
but you come for prayers again.
Ni heri uende kwa upasuaji, maana kwa Mungu hutapata kitu, kwa sababu yaliyo ndani yako si ya Mungu.
It's better you go for operation, because to God you won't receive anything. Because what is in you is not of God.
Uko ndani yake
You are not in him,
na maneno yake hayako ndani yako, utapata nini?
and his words are not in you. You won't receive anything.
Ndio nikawaambia juzi Jumapili, ziko njia nyingi chini ya jua za kuokoa huu mwili.
That's what I told you the other day on Sunday. There are so many ways under the sun to save the body here.
Mchaguo la mtu.
Your own choice.
Ziko njia nyingi za kupata nguvu za mwili,
There are so many ways to get the physical strength
hata mwili usalimike.
till the body is surrendered truly.
Lakini njia ya hakika
But the certain way
ni Bwana Yesu.
is the Lord Jesus.
Maana yeye alikuja chini ya jua
Because he came under the sun,
kuokoa watu kwanza na dhambi zao.
first of all, to save people from their sins.
Maana dhiki na shida chini ya jua ni kwa sababu ya dhambi.
Because tribulation and anguish under the sun, because of sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ziko njia nyingi chini ya jua
But there are so many ways under the sun
za kupata nguvu ya mwili, hata uone umekuwa mzima,
to get the bodily strength till you see yourself well,
lakini dhambi iko bado,
but there's sin still.
itakufungia uzima wa milele.
It will block you from eternal life.
Ile dhambi ile iliyofanya Mungu akae kando na wewe, hata dhiki hii shetani apate mlango aingie, kweli umebambanywa, umekuwa mzima, lakini ile dhambi iko pale pale, bado itakuhukumu.
The sin that made God to stay far from you, for the devil to come and attack you. Truly, you've improvised your wellness, but the sin is still in you. It will still condemn you.
Mdudu yuko pale pale bado.
You still have the attacker in you.
Damu ya Yesu inaosha dhambi yote.
The blood of Jesus cleanses all the sins.
Haleluya.
Hallelujah.
Kiwa waweza enda chini ya pango ukaomba,
But you can go under a cave and pray.
kwa imani yako ukaona umepata heri.
By your own faith to get whatever you want.
Iko mizizi unaweza kunywa, kwa imani yako ukaona mwili umepata nguvu.
There are herbals you can take yourself. By your faith to get the strength in your body.
Utaalamu huko unaweza kupata nguvu za mwili.
There are so many experts around. You can get bodily strength.
Ni hiari ya mtu.
Your own willingness.
Lakini Biblia inasema ole wao wanaoteremka Misri kutafuta misaada, wakijivunia kuna magari, kuna farasi, wanaenda mbio.
But the Bible says, woe unto them who go down to Egypt, seeking for relief,
Ole
being proud of their horses, chariots, and woe unto meaning, you've got the physical strength truly, but
ole, maana yake umepata nguvu ya mwili kweli, lakini dhambi iko pale.
the sin is still in you.
Sasa ole maana yake bado umgonjwa, roho yako ni gonjwa
Now, woe unto meaning, your soul is still unwell because of sin.
kwa sababu ya dhambi. Bado mlango wa shetani uko wazi, uko pale, hujaufunga bado ule mlango wa shetani.
The door of the devil is still open. You've not locked it yet in your soul.
Haleluya.
Hallelujah.
Ule mlango wa shetani bado uko wazi, ataingia kesho.
The door for the devil is still open. It still get unto bitterness, the distress you have, the hatred you have, the murmuring you have.
Ule uchungu, ile dharau, ile chuki, yale manunguniko. Lakini ukija kwa Yesu, ukitubu dhambi zako,
But once you come to Jesus and repent your sins,
Asamehe dhambi, umeziba milango ya shetani.
Him to forgive sin, you block the devil's doors.
Ataingia na wapi?
How will he get unto you?
Na uko ndani ya Yesu, na maneno ya Yesu yako ndani yako.
And you are in Jesus, and the words of Jesus abiding in you.
Uko ndani ya Yesu.
You are in Jesus.
Shetani ataingia na wapi mpaka akupate huko ndani ya Bwana Yesu?
How will the devil find his way to get unto you in Jesus Christ?
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo uhuru huko,
So the freedom is there.
uhuru huko.
The freedom is there.
Wataka mburuga, nani atakuzuia?
You are too saying, who will hinder you to go?
Una mti wako, ukikaa chini waona unapata uzima, haya.
You have a tree that you depend on when you sit down, you go.
Una mizizi yako waona ukiinywa hiyo unapata amani, haya.
You have harbors that you depend on so much, it's okay.
Lakini njia ya uzima wa hakika, Yesu akusamehe dhambi zako, alafu akuponye na magonjwa yako.
But the way to wellness, Jesus Christ to forgive your sins, then to heal you from your diseases.
Kinasema hivyo chuo.
That is how the Bible says.
Ukisoma Zaburi 103:3, akusamehe maovu yako na akuponya na magonjwa yako.
Psalms 103. To forgive your iniquities and to heal you from diseases.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena Yesu akasema, yeye ambaye haamini kwamba Yesu alikuja katika mwili, huyo ndiye mpingaji.
Again, Jesus said, him who doesn't believe Jesus came in human form, that is the one opposing.
Asiyeamini kwamba Bwana Yesu alikuja katika mwili,
One who doesn't believe Jesus came in human form, he is an opposer.
mpingaji. Amen.
Amen.
Alikuja kuokoa watu na dhambi zao na kutia uzima.
He came to save people from their sins and putting wellness to them.
Asiyeamini hilo anaitwa mpingaji, mpinga Kristo.
One who doesn't believe in that is called an opposer. One who is opposing Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo mkae humu
So, you stay here,
mkijua kipimo ni neno la Mungu.
knowing that the scale is the word of God.
Msikae humu mkasema sasa tuna uhuru wa hili na hili na hili na hili na hili.
Don't just stay here and say now, we have the freedom to do this and this and this and this.
Tusomee
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
If ye abide in me and my words abide in you, ye shall ask what ye will, and it shall be done unto you. Herein is my Father glorified, that ye bear much fruit, so shall ye be my disciples.
basi.
That is it.
Kwa hivyo muombe Bwana na jioni ya leo,
So, we can even pray to the Lord this evening.
nijalie moyo uwekao neno lako,
Enable me a spirit keeping your word.
niumbie moyo uwekao neno lako,
Create in me a spirit that keeps your word.
nikae ndani yako Yesu,
I abide in you, Jesus,
na moyo uwekao neno lako,
and a spirit keeping your word.
ili nisikutende dhambi, kama Daudi alivyosema
Lest I commit sin against you. Like David did say
katika Zaburi 119:11, 119:10, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
in Psalms 119:11, in my heart I've kept your word, lest I commit sin against you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Umeweka na nani moyoni?
Whose word have you kept in your heart that you pray nothing happens for you?
Hata waomba haviji. Na kama ndani umeweka la Mungu na unaomba havijakuwa, simama hapo hapo.
And if in you've kept the word of God and you pray nothing happens, you stand right there.
Simama kwa la Mungu hilo hilo.
Stand in the same word of God.
Simama kupenda ndugu.
Stand loving brethren.
Simama kuwa na amani na watu.
Stand having peace with everybody.
Waomba na hakijaja, simama kwa la Mungu hilo hilo.
You pray, then it doesn't happen. You stand by the word of God.
Shetani ana resist.
The devil is resisting.
Yaweza kuwa ni Mungu anakuangalia, maana Mungu naye ana kipimo chake cha imani ya mtu.
It may be God is looking at you because God has his own depth to measure your faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama waomba jambo na halijakuwa, na unaamini Yesu ni Bwana, alipigwa nipone, alimwaga damu kwa ajili ya msamaha, imani yako iko kwake kwamba yeye ni Bwana wa wote wenye mwili, na jambo gumu liko maishani mwako, na waomba haviji, simama hapo hapo,
If you pray for something, then it doesn't happen, and you believe Jesus the Lord, he was struck that I may be healed. He shed the blood for the sake of the forgiveness. Your faith is in him. That is the Lord of all with flesh. Complexities are there in your life, and you pray, it doesn't happen. You stand on the same spot.
kesho vitakuwa vyako.
Tomorrow they shall be yours.
Simama hapo hapo, simama hapo hapo, simama hapo hapo, simama hapo hapo.
Stand on the same spot. You stand on the same spot. You stand on the same spot. Stand on the same spot.
Kuchelewa kupata kitu sio kukosa.
Lateness to receive doesn't mean you've missed.
Ni umechelewa lakini hujakosa.
You were late, but you've not missed.
Siku 10 huwa hazijaisha kwako, huwa siku 10 hazijaisha.
Normally 10 days are not done to you. Normally 10 days are not done to you.
Siku 10 yaweza kuwa mwezi, yaweza kuwa miezi, lakini waomba na dhamiri yako ni safi, unapenda ndugu, huna neno la kukuhukumu, uko Ndani ya Yesu Kristo na maneno yake yako ndani yako.
10 days can be a month or months. But you pray and your mind is clear. You love brethren. There's nothing condemning you. You are in Jesus Christ, and his words abiding in you.
Simama hapo, usiogope hiyo shida.
You stand on the same. Don't fear anything.
Usiogope shetani, alishindwa kwa jina la Yesu.
Don't fear the devil. He was conquered in the name of Jesus.
Kesho utaona umevuka,
Tomorrow you'll see yourself crossing over.
utavuka tu.
You shall cross.
Wengi mnaogopa.
Many do fear.
Haleluya!
Hallelujah.
Simama hapo hapo.
You stand on the same spot.
Ndio Paulo akasema, pale mmefika simameni.
That's why Paul said, wherever you are, you stop.
Kama liko neno Bwana atafunua.
If there's anything that the Lord will reveal unto you, you stand wherever you are, confessing Jesus the Lord and believing in your heart and doing his word.
Simameni pale pale. Kimkiri Yesu ni Bwana, kuamini moyoni mwako na kutenda neno lake, kesho utavuka.
Tomorrow will cross.
Maana Yesu ni hakika, yeye ni mshindi na alikuja tuwe washindi, tena zaidi ya washindi.
Because Jesus is certain. He is a conqueror. And he came that to be conquerors and more than conquerors.
Akasema waaminio, ishara nifanyazo mimi watafanya hata kubwa zaidi ya hizi.
He said, those who believe, the signs are performed, they'll perform more than what I've done.
Kutafanyika kitu.
Something will happen.
Waaminio lakini wenye hakika kwamba Yesu ni Bwana, wasiotingishika.
Those who believe, that is. Those who are certain Jesus the Lord. Those who are not wavered.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hata kama kuna neno ambalo limezuia, Bwana atafunua.
And even if there's anything hindering, the Lord will reveal.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo Mungu wetu katika Kristo Bwana wetu ni mkuu.
So, our God in Christ Jesus our Lord is so mighty.
Anatafuta watu wamwaminio
He is seeking for those who do believe,
ambao wamesimama kwa neno lake,
who have stood in his word,
ili adhihirike maishani mwao,
that he may manifest himself in their lives and work in their lives.
afanye kazi maishani mwao. Amen.
Amen.
Mtu mwenye roho ya kujiona amefika,
One with the spirit feeling has attained.
dhambi yake kubwa ni kuchukizwa saa yote.
His greatest sin is being offended every time.
Kuchukizwa.
Being offended.
Akihubiriwa, akifika kwa neno lake atachukizwa.
When he's preached to touch on his issues, he's offended.
Maana anapewa kutafuta nani alisema.
Because it's given to seek who said my stuff.
Mume wangu alisema anaenda mashauri juzi, labda yeye ndiye alisema.
My husband said he's going for counseling, maybe shared my issues out.
Anachukizwa na mhubiri, anachukizwa na maonyo.
He's offended by the preacher and offended by the warnings.
Ndio hasara ya dhambi hiyo ya kujidhani umefika.
That is the loss of that sin, feeling you've attained.
Dhambi ya kuchukizwa itakuwa pamoja na wewe sasa hivi.
That sin will be together with you every time.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana hutakubali kukosolewa, hutakubali kusahihishwa, hukubali maoni ya mtu.
Because you won't accept to be corrected, you won't accept to be rectified, you won't accept anybody's opinion.
Na mtu mwenye roho hiyo
And one with such a spirit
anakuwa mjinga, maana hajifunzi kitu.
becomes very stupid because he doesn't learn anything.
Kila alijuacho ni hicho hicho tu, pale amefika ni hapo hapo tu.
Whatever he knows is only that. Where he is, that is the level he is.
Maana hata akapata ndugu ana maarifa ya kumfaa hapokei.
Because even if the brother with something good to benefit him, he can't take it from there.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata mwingine ana maneno ya kumfaa hapokei.
One has a word to benefit him, but he can't receive.
Hajifunzi kwa mtu, ashangae na la mwingine.
He doesn't learn from anybody. He's not surprised one performing anywhere.
Mtu mwenye roho ya kujidhani amefika.
One with a spirit feeling has attained.
Tusomee hiyo Wafilipi 3:12 mpaka 14.
Read for us.
Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Nakaza mwendo niifikilie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu.
Not as though I had already attained, either were already perfect, but I follow after, if that I may apprehend that for which also I am apprehended of Christ Jesus. Brethren, I count not myself to have apprehended, but this one thing I do, forgetting those things which are behind and reaching forth unto those things which are before. I press toward the mark for the prize of the high calling of God in Christ Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu anaidhani kufika,
One feeling he has attained
haoni sababu, maana ndani mwake anataka atangulizwe kila saa.
doesn't see a reason, because in him he wants to be glorified every time.
Kwa kila mahali alipo, katikati ya wandugu ya wadada,
Wherever he is amongst a group, he has gone for a party somewhere maybe.
ameenda kwa karamu, anataka atangulizwe.
He wants to be recognized more, okay?
Dhambi yake nakwambia ni kuchukizwa saa yote.
I tell you, his sin is being offended every time.
Nimeenda hapo, hata imefanana siko,
I've gone there. It sounded like I'm not even there.
hata hawakunijali.
They didn't even care about me.
Maana wataka huduma iliyo tofauti.
Because you want beyond servitude.
Wageni wako kweli, lakini wewe upewe utambulizi ulio wa tofauti.
Visitors are many truly, but you to be given very special recognition.
Haleluya.
Hallelujah.
Wageni wako kweli, lakini wewe upewe utambulizi wa tofauti, maana wewe ni wewe.
Visitors are many, but you want to be treated beyond because you are who you are.
Utachukizwa.
You'll be offended.
Hawataniona tena huko kabisa, kesho hata wakanambia niende.
They no longer see me again in that environment.
Lakini ukijaliwa kuwa raia,
But once you're able to be a civilian, just a civilian,
wenyewe wafanye kusema mama yake nani huyu njoo.
they'll just say, so we have this mother down there, you come this side.
Lakini wewe tayari wajihisi mimi natakikana nikae pale, nikae pale, nikae pale.
But already for yourself, you feel, me, I ought to sit on that stage, on that stage.
Na pengine kuna wageni waheshimiwa hata kuliko wewe.
Maybe there are more honorable members than you are.
Amen.
Amen.
Maana unajidhani unafaa kutangulizwa.
Because you feel yourself that you're worthy to be recognized beyond.
Bwana Yesu hakuwa hivyo, hata baba missionary hakuwa hivyo, hata mwanzilishi hakuwa hivyo, watu wa rohoni hawako hivyo.
The Lord Jesus wasn't that way. Our founder father was not that way. The founder mother was not that way. Spiritual people are not that way in nature.
Amen.
Amen.
Hawako hivyo, wanahesabu watu wengine kuwa bora.
They are not that way. They esteem other people to be worthy.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio huyu ndugu huyu aliyeenda kwa Bwana Yesu, ndani anajihisi amejua kila kitu.
That's why this brother who went to the Lord Jesus, in him he felt he knows everything.
Alikwazika na Yesu.
He was offended by Jesus.
Kukunjamana uso maana yake alichukizwa,
Falling his countenance, meaning he was sad and offended.
alikosa amani na huyo Mwokozi.
He lacked peace with the Savior.
Alipoambiwa umepungukiwa na neno moja, enda zako ukauze ulivyo navyo,
When he was told, you've come short of one matter here. Go thy way and sell everything you have.
anafundishwa sasa. Basi maana yake umugumu, dhambi yako wewe, vita vyako ni kutolea Mungu, chako ni chako,
He was taught from that point. That means you are so stiff and mean. You are sin. You are fighting, offering to God. Your own is just for you.
mali yako ni mali yako.
Your own property for yourself only.
Huna umoja wa kujenga makanisa.
You don't have the unity to construct churches.
Kweli umejua yote, uzini, uibi, usemi uongo, unaheshimu baba na mama, amri zote umezishika, lakini moja, umugumu.
Truly, you know everything. You don't steal, you don't commit adultery, you don't defraud. You honor your father and your mother. All the commandments, you are keeping them. But one short here. You are very stiff and mean.
Enda ukajifunze kutolea Mungu.
Go and learn to offer to God.
Utajiri kweli, lakini huna ushirikiano na wandugu.
You are rich, but you don't have fellowship with members.
Na Yesu alisema katika Paulo hapa hapa, matajiri wa dunia hii
And Jesus said in Paul, the rich of this world,
wafundishe kwamba washirikiane na ndugu zao,
teach them that they have fellowship with other members.
watoe mali zao kujenga makanisa, kufaa wanyonge, wasiutumainie utajiri wao yakini, maana yake ambao utaisha kesho,
They offer their wealth, constructing churches and benefiting the weak. They should not trust in their wealth, which will end tomorrow.
lakini washirikiane na wengine kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
But let them have the membership with others for the sake of the kingdom of heaven.
Akasirika ndugu huyu, maana ni mtu alikuwa na roho ya kujidhani kufika.
This brother was in a rage because this one who had a spirit, thinking himself having attained.
Utaingia chuki, utaona watu hawakupendi, utaona watu wana upendeleo.
He got to hatred. You'll think people don't love you. You will feel people have favoritism.
Haleluya!
Hallelujah.
Utasema watu wana upendeleo,
You will say people have favoritism.
utakuwa na vita na watu, maana waona hawakupi hadhi inayostahili.
You'll be fighting people in you because you feel they don't give you the dignity you deserve.
Basi mbona wajipandisha mwenyewe?
Now, why are you uplifting yourself so much?
Na Yesu akasema, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, awakweze kwa wakati wake.
And Jesus said, humble yourself under the mighty hand of God, Him to exalt you in His own due time.
Mbona wajikweza mwenyewe?
Why are you uplifting yourself?
Mbona waona mimi nastahili nikae pale na nile vile na nitendewe hivi?
Why do you feel you deserve and you deserve this and to be treated this way?
Kiburi, kujidhani kufika.
Pride, feeling you've attained.
Udada kweli, lakini utaona unaingiwa na chuki.
A sister, but you'll get to hatred.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku moja Paulo akaingia kanisani,
One day Paul got to a church.
akaa kule nyuma.
He was seated behind there. Okay.
Alipoonekana wandugu akasema, ni Paulo.
When he was seen, brethren said,
Akamwambia, ukiwa na neno njoo, ukiwa na neno njoo.
he said, if you have a word, you come.
Ukiwa na neno Paulo njoo mbele.
Paul, if you have a word, you come in the front here.
Kama una neno.
If you have a word,
Wakaja mbele akena.
they came in front.
Basi akajua ninayo mengi.
So he knew I have a lot with me.
Haleluya.
Hallelujah.
Neno tu.
Just a word.
Akaja.
He came in front.
Na kwa vile amekaribishwa, basi akanena siku hiyo, akanena siku hiyo.
And because he was welcomed, so he ministered that day. He ministered truly.
Lakini wewe hata hujakaribishwa, unakaa kiti cha mbele,
But for you, you've not been welcomed. You sit on the front seat.
na pengine kuna mgeni mheshimiwa zaidi ya wewe amekaribishwa, hujui mipangilio yao wamepangaje.
And maybe there's a more honorable member than you. You don't know how the protocols are.
Haya, utafedheheka, maana mheshimiwa ameingia ambaye amewekewa kiti, ambiwa
You'll be dismayed because the honorable member has been set for that seat.
samahani, na kule kwingine kumejaa,
We are sorry, brother. And the other area is full.
bado usimame sasa.
You are to stand now.
Kataeni roho hiyo, muwe raia mioyoni mwenu.
Resist that spirit. Just be civilians in your heart.
Mungu wetu anataka afanye kazi na sisi sote sasa.
Our God wants to work with us so much.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu anafanya kazi na wenyekevu.
And God works with the humble.
Tusomee yule jamaa yetu, yule ndugu yetu, ni ndugu kama wewe kama mimi,
Read for us about our brother here. He's a brother like you and I here.
lakini uendapo kuomba Mungu unamuomba ukiwa moyoni mwako unalipa, maana yeye ameenda kwa Mwokozi Yesu huku ameshikamana moyoni mwake
But whenever you go to pray to God, do you pray with what condition in your heart? Because he has gone to the Savior Jesus, clinging in his heart
na ukamilifu wake,
to his completion.
ukamilifu wake ameshikamana nao.
His completion he was clinging to.
Haoni ana sababu ya kutojibiwa maombi yake.
He doesn't see a reason his prayers not being answered.
Ni kama wewe na mimi leo, una dhiki kweli maishani, una upungufu kweli maishani, una jambo wataka Mungu akutendee, lakini hapa moyoni hapa unakujihesabia haki,
Like you and I today, you have a problem in life truly. You have a shortage in your life. There's something you want God to work for you. But in your heart, you justify yourself.
huoni sababu hata kitu hiki ukikose.
You don't see a reason that you miss something in your life.
Kwa nini? Maana unahesabu kama ni zaka natoa, kama ni kupenda ndugu napenda.
Because you count. Be tithe I offer, be loving brethren, I do very well.
Usijue yaweza kuwa kuna dhambi mahali.
Not knowing there must be sin somewhere.
Ndio ombi ili ufikie mema, neema ifanye kazi.
That's why for the grace to work, for you to pray, say the Lord, have mercy to me, I'm a sinner.
Bwana niwie radhi, mimi ni mwenye dhambi.
Okay.
Bwana uniwie radhi, mimi ni mwenye dhambi.
Lord, be compassionate to me. I'm a sinner.
Kinasema chuo, alitoka pale hekaluni amehesabiwa haki.
The Bible says he came from the temple justified.
Ndio hiyo neema katika Bwana Yesu inafanya kazi kwa wanyenyekevu, kwa wasiojidhani kufika.
That is why that grace in the Lord Jesus will work to those who are humble, those who don't feel they've attained.
Utahubirika, utahubiriwa, utahubiriwa, utahubirika, utaonywa, utaonyeka, utafundishwa, utafundishika,
You'll be preached to and receive. You'll be preached to and receive a preaching. You'll be warned and take a warning. You'll be taught and be teachable.
utarudiwa, utakubali kurudiwa, utaonywa, utaonyeka.
You'll be reproved and accept to be reproved. You'll be warned and accept to be warned.
Maana moyoni tayari wewe mwenyewe hujihisi umefika, unajihisi mpungufu.
Because already in your heart, you don't feel you've attained anything. You feel you've come short of something.
Kwa hivyo ujapoambiwa upungufu wako utaukubali, maana tayari kutembea hujioni umefika.
So whenever you're told you're shortage, you will just accept. Because already when you walk around, you don't feel you've attained anything.
Basi hata watamani mwingine akwambie ni wapi umepungukiwa.
So you'll desire someone else to tell you where you're lacking something.
Hata uendapo kupiga magoti Mungu nisamehe, mimi ni mwenye dhambi.
Whenever you go and kneel down, God forgive me, I'm a sinner.
Na chini ya jua unyamaze tu, watazama hivi,
And under the sun, that you're just quiet, beholding and looking around.
pepo anakupa kuwaza mengine.
The devil will give you to think of very evil things.
Moyo wa mwanadamu ni dhambi tupu.
A human heart is full of sin.
Ndio huu moyo saa yote uwe busy,
That is why your heart, every time, be busy.
ni uweke busy saa yote moyo wako,
You ought to keep your heart very busy every time.
maana moyo ndio shina,
Because your heart, that is the root.
ndio kwenye shina la mabaya yote, mawazo.
That is where the root of evil is, thoughts.
Ndio ukiweka busy saa yote, busy kuimba nyimbo, hata kama hutaimba kwa sauti, wafanya kazi zako, lakini imo nguvu, nguvu ya ajabu,
That's why when you are busy in your heart every time, busy singing gospel songs, even if you want to sing loudly, you are doing your works, but down, power and wonderful power singing in you.
unasikia kujazwa na Roho Mtakatifu.
You feel you're being strengthened and filled with the Holy Spirit.
Haleluya!
Hallelujah.
Tafakari la Mungu na kumwimbia yeye saa yote na kusema asante Bwana Yesu.
Meditating the word of God, sing unto him every time, and saying, thank you, Lord Jesus.
Hata umeinama kusugua sufuria, asante Bwana Yesu.
You are just doing some stuff in your home. You say, thank you, Lord Jesus.
Hata umeinuka, asante Bwana Yesu.
You get up, you say, thank you, Lord Jesus.
Mungu wao mwanzilishi utukuzwe.
God of the founder, be glorified.
Haleluya.
Hallelujah.
Umeketi wainuka, Bwana Yesu asante.
You are seated, getting up, you say, thank you, Jesus.
Lakini ukinyamaza saa moja waangalia hivi, atakupa kuona umeenda na mwanamke msituni na mwanaume.
But once you're quiet 1 hour, the devil will give you to figure you've gone with a woman to a bush.
Haleluya.
Hallelujah.
Umewaza visivyo tayari.
You've thought wrongly already.
Ndio kila saa maombi ya mtu asiyejidhani amefika.
That's why every time, prayers of one who doesn't feel he has attained, the whole day he says, Lord, forgive me, I've thought evil with me.
Bwana, mchana wote nisamehe, nimewaza visivyo.
Waomba ili uokolewe kwa jambo fulani, Bwana nisamehe, najua mimi ni mwenye dhambi.
If you pray to be saved from a certain matter, say, God, forgive me, I know I'm a sinner.
Maana Mungu hana upendeleo.
Because God is no respect of persons.
Tusomee rafiki yule, Marko 10:17, uteremke hapo.
Read for us. About our friend, Mark 10:17 downwards.
Hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Walakini yeye akunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi.
And when he was gone forth into the way, there came one running and kneeled to him and asked him, Good master, what shall I do that I may inherit eternal life? And Jesus said unto him, Why callest thou me good? There is none good but one, that is God. Thou knowest the commandments: do not commit adultery, do not kill, do not steal, do not bear false witness, defraud not, honor thy father and mother. And he answered and said unto him, Master, all this have I observed from my youth. Then Jesus, beholding him, loved him and said unto him, One thing thou lackest, go thy way, sell whatsoever thou hast and give to the poor, and thou shalt have treasure in heaven. And come, take up the cross and follow me. And he was sad at that saying, and went away grieved, for he had great possessions.
Akaondoka amechukizwa.
He left offended.
Akaondoka amechukizwa.
He left offended.
Kukunja uso maana yake amechukizwa.
Being sad, meaning he was offended.
Kukunja uso maana yake amechukizwa.
Folding his face means he was offended.
Amefundishwa, amechukizwa.
When he was taught, he was offended instead.
Naweza kuwa mtu wa kuchukizwa sasa.
And you may be here, one who is offended.
Haleluya.
Hallelujah.
Na uchukizwa kila saa.
You're offended every time.
Neno hilo limehubiriwa,
A word preached today,
lilipatikana wapi?
where was it found?
Onyo hilo limetoka?
A warning has come today. No, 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 no.
Si kwamba kuna mtu alisema
It doesn't mean there's one who told earlier.
mbele za Mungu utajificha wapi we mwanadamu?
Before God, where will you hide yourself as a human being?
Mungu yuko juu, sisi tuko chini.
God is above, you are down here.
Hata mawazo yako anayajua.
In fact, he knows your thoughts only.
Na kwa vile tumekuja mbele za Mungu,
And before we've come before God,
wewe uwazi, Mungu anajua mawazo yako, hata mhubiri ajue.
God knows your thoughts. The preacher doesn't know.
Na mhubiri yeye ni chombo tu.
And the preacher is just a vessel.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeremia aliambiwa, nitakupa la kunena kwa kila naye kutuma kwake,
Jeremiah was told, I'll give you the word to minister to anyone I'll send you unto,
maana mimi najua mawazo ya kila mmoja.
because I know everybody's thought.
Ni Mungu anakupenda,
It's God who loves you.
ili kama utasema ni kweli, Mungu nisamehe, upate msamaha.
That if you'll say it's very true, God forgive me, that you get the forgiveness.
Lakini roho ya kudhani umefika itakupa kuchukizwa.
But a spirit feeling you've attained, it will give you to be offended.
Hata wengine walichukizwa na wahubiri tangu zamani.
Some were offended by the preachers from the beginning.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakachukizwa na waume zao na wake zao na wazazi wao.
They were offended by their husbands and their wives and their parents.
Labda baba alienda kusema, labda mke wangu alienda kunena, labda mume wangu alienda kunena.
Maybe the parent, maybe my wife went and told this. Maybe my husband went and shared out.
Alinena, hakunena.
Whether he said or not,
Wewe ni nini mbele za Mungu?
who are you before God?
Mawazo yako Mungu anayajua yote.
God knows all your thoughts.
Ndio tumekuja kwa birika, tumekuja kwa kioo chake, ili unapoona kuna doa useme Mungu nisamehe, unitakase, ni mimi yule.
That's why you've come to the well. We've come to his mirror. That whenever you see there's a mark, you tell God, forgive me. Cleanse me, I'm the same person.
Unatakaswa kwa imani.
You will be cleansed by faith.
Lakini ukiwa ndani yako kuna kujihesabia haki, utakubali, utachukizwa, utachukizwa.
But if in you, you justify yourself, you won't accept, you'll be offended every time.
Huyu ndugu yetu akachukizwa, huyu kauze akakasirika.
Our brother here was offended. You said, then he was in a rage.
Ndio mimi nilikuwa hapa mtu akasirika saa yote.
That's I was here angry every time.
Siku moja nikatubu, nikamwambia Mungu nisamehe.
One day I repented and told God, you forgive me.
Kila saa missionary akihubiri, nami nimejaa manyonge mengi, manunguniko mengi.
Every time, whenever a missionary is preaching, and I was full of so many feelings, a lot of murmuring.
Na roho ananena kila saa.
And the Spirit is talking every day.
Naumia roho.
I'm hurting my heart, really.
Tena nina roho ya kutaka kuhesabiwa haki.
Again, I wanted to be justified.
Maana tangu kwetu nitaka kutangulizwa.
Because from our home, I used to be put in front.
Nilipodharau baba na mama, nikaingiwa na roho isiyotaka ya kusahihishwa na mtu yeyote yule.
When I despised my parents, I had a spirit. I didn't want anybody to correct me or rectify me.
Kiburi humpata mtu anayedharau mzazi.
Pride comes to one who despises the parent.
Mtu akidharau baba na mama anaingiwa na kiburi, hasikii mtu.
Once you despise your parents, you will have the pride in you. You can't listen to anyone.
Usiende huko njia hiyo, mimi najua.
Don't go this side. No, I know you leave me.
Unanifanya mimi mjinga kwa nini?
Why are you fooling me around?
Mtu ananyamaza.
One will be quiet.
Utapata na hasara nyingi sana. Najua mimi.
You'll encounter a lot of losses with you. I know myself.
Kwani mimi ni mjinga? Najua nifanyalo bwana.
Am I stupid? I know what I'm doing here.
Oh, najua ufanyalo wewe.
Really? Okay. So you know what you're doing, fine.
Maana ana kiburi.
Because he has pride in him.
Huwezi kumsahihisha kitu.
You can't correct him anywhere.
Na ukimfuata, dhambi hiyo ya kiburi ni dharau kwa wazazi.
And when you follow him, that sin of pride is a despise to the parents.
Roho ya laana.
A spirit of a curse.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwana akidharau baba na mama anaingiwa na kiburi.
Once you despise your parents, you'll have pride in you.
Hasikii mwingine, afundishiki.
He can't listen to anybody. You are not teachable.
So, yani anaingiwa na roho ya kujihesabia haki.
So he'll have a spirit to justify himself.
Ndivyo mimi nilivyokuwa hapa mimi.
That's how I was right here.
Nina manyonge mengi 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 mengi.
I had so many frailties.
Nyumba imenishinda.
I could not keep my house anymore.
Lakini sisikilizi.
But I don't listen.
Na kulikuwa na wandugu wanakaa kamati kamati wanaongea.
And we had brethren who used to sit together and talk.
Ndugu, hata kama baraka zako ni kidogo, wajua nuwe na maarifa nyumbani.
Brother, even if your blessings are very little, you don't need to have the prudence at home. Okay.
Si kila siku tu mafuta ya shilingi 10.
Not every day buying paraffin 10 shillings, 10 shillings paraffin.
Mafuta ya shilingi 10. Na nilikuwa nasikia wenzangu wanaongea, lakini mimi sikai katikati yao.
And I used to hear my fellows talking, but I could not intervene.
Nasema huko ni kukosa imani huko.
No, they lack faith, these people here.
Wanasema hata chumvi bwana.
They say even salt.
Fanya siku, mapato yako si yale kweli.
Make a day. Truly don't have much income with you.
Kuna vitu vingine unaweza kuvinunua vikae nyumbani, hata utaona unamaliza wiki mbili au mwezi huendi dukani.
There are some things you can buy in bulk and save for 2 months or a month not going to the shop.
Wiki hii, mwezi huu, biashara yako ni kidogo kweli, nunua chumvi ya shilingi 20 weka.
This week or this month, your business is small truly. Buy salt 20 shillings worth and keep it.
Pengine kupungue, lakini wajua hii chumvi hii itamaliza miezi miwili.
Some things to miss, but you know this salt will take me through 2 months.
Kesho tena umefanikiwa, mafuta ya taa badala ya kila siku mtoto enda shilingi 2.
Again tomorrow when you succeed, at least paraffin, instead of buying in little bits, you take a container and fill for 100 shillings.
Chukua kirobo kakijaze 100. Mwezi utaisha huna haja mafuta ya taa tena.
A month will end, you don't need paraffin anymore.
Wafanya mengine nayo. Mwezi mwingine nao, haya ni sukari, nunua kilo 2 weka ndani ya nyumba.
You do other stuff again. Another month again, okay, fine. Bit sugar you buy 2 kgs and keep in your house.
Utakujaona miezi mitatu inaisha, shilingi yako waweza kununua hata mtu wa kujengea.
You'll come finish up 3 months. At least you can buy a pole to construct with the money.
Lakini kila siku na hii kidogo kidogo hii iko ghali kuliko ile ya pamoja.
But every day, and this bits and bits, costly more than the bulk purchase.
Amen.
Amen.
Hii kidogo kidogo hii shilingi 10.
The bits you buy, 10 shillings. I don't know, 20, almost 20 shillings.
Kaomo ka shilingi 10. Utaona kesho wiki moja ungenunua hata ile ya kilo 1.
You'll see tomorrow, 1 week maybe would have bought the bigger one.
Mimi nikawa siwasikilizi.
Okay? I could not listen to my fellow brethren.
Na nimeshindwa na mambo mengi.
And I was defeated in so many areas.
Nataka kila mahali pajae pajae jae.
I wanted to be full of everything.
Sasa ni hapa pasumu ni pale shilingi.
So a shilling, that is gone.
Sasa
Everything is gone.
na kana mzee Mwengo alikuwa kawa anaongea maneno hayo ya plani ya nyumba, akili nyingi.
And Pastor Mwaingo and the rest used to have these ideas.
Sisikilizi vikundi hivyo kabisa.
I could not listen to those groups totally.
Na nikawa siku moja nimejenga nyumba yangu ile ya kwanza ile.
And one day I had constructed my house, my first house.
Nimebandika udongo huku, rumu huku, rumu huku na varanda.
I had put all the muddy wall, a room this side, this side, and a veranda here.
Natafuta mti ule wa pale juu pale.
I wanted a pole across the roof,
Mti ule mrefu wa pale juu ili niweke mapao sasa niwezeke makuti.
the pole for the roof, so that I sided the roof.
Sasa nimeshindwa akili, mti mrefu wa kutoka huku mpaka kule
So I didn't have any idea to get this long pole here.
futi 30 nitampata wapi?
Around 30 feet, where will I get it from?
Futi 30 hizo mti mrefu hivyo.
Around 30 feet long pole.
Sina maarifa na sikae kwa vikundi vya wandugu wenye maarifa.
I didn't have the knowledge in me. And I could not sit with brethren who are wise.
Nasema hao wanaongea hao hata sijui ukiona umepata baraka angao ununue mafuta ya Kirobo kizima, nikose kitunguu na nunua kirobo cha mafuta.
I say, these people are talking here. I don't know. I don't know when you get some little coins you buy. So I miss onion because I'm buying paraffin this side, really.
Hawaamini Mungu hawa.
These people don't believe in God. I used to say that way.
Na wanazungumza,
And they used to share ideas.
sisikizi kabisa.
I could not listen totally.
Dharau.
Despise.
Nimeshindwa na mti huo.
I don't have this pole with me.
Nikaenda kwa ndugu yuko pale juu pale kwenye domo ya wasichana pale.
I went to a brother who is seated.
Ana miti mirefu ya mivinje.
They had very long trees there.
Nikasema acha nikamuombe kwanza.
I said, let me go and ask from him first.
Tulitumwa na missionary kwenda kumsaidia kazi kwa nyumba yake.
I was sent by mission to go and help him in his house.
Siku moja tukamsaidia kazi hapo.
One day we help him to work in his home.
Basi akiniona namuomba mti atanipa tu.
So if I ask him for a pole, he'll just give me.
Maana hatukuwa tunamsaidia atupe kitu, ilikuwa ni masaidiano.
Because you are just helping him freely.
Nilipomwenda kumwomba akasema, miti yangu haikati.
When I went to him, he said, I can't cut down my tree.
Miti yangu hivi nikupe wewe mumoa asikati. Miti yangu nataka iwe mikubwa nifanyie kazi.
My trees, I can't cut for you. I want them to grow.
Bado ni michanga. Nikakunja uso.
I folded my face.
Kumbe wandugu hawana upendo.
So brethren don't have the love in them.
Kazi yote nilikuja msaidia leo mti tu.
All the work I did unto him, so just a pole, he has denied me a pole, really.
Ameninyima. Ameninyima mti kaya.
He has denied me a pole, surely.
Lakini siku moja nikakaa na kina marehemu Alphonse Muganga, wanaongea.
But one day, I sat with the late Alphonse Muganga. They were talking,
Wajua wewe, na wakawa wanaongea mambo ya kujenga.
and they were talking about construction.
Mara nyingine waweza kata kama umekosa.
At times, if you don't, as if they were seeing me, I was unable to receive them.
Na ni kama ambayo walikuwa wananiona mimi, nikajaliwa kuwapokea. Kama mnataka mti mrefu, si ndio?
If you want a long pole, right?
Wanaongea habari ya kuunganisha miti.
They were talking about joining these poles.
Mti hata kama uko kombo kombo.
Even if it's not straight in shape.
Mimi na kombo kombo mingi nimeiacha hapo.
I had so many of them just left.
Anasema unaukata panga, unaunyorosha, unatia kibanzi hapo.
He says, you chop first of all. You straighten it.
Okay?
Then you put a mark here, okay?
Unanyoroka.
It's straight from there.
Hapa napo pameenda hivi, unakata pande, unakata pande hii, unafanya hivi, unatia kibanzi.
Then the other side that is bent, you cut this side. Then you move it this way. Then you put another support.
Ukifunga fito,
When you join it, okay, that is it, it's strong.
umeshika. Asha.
Okay.
Basi nikasimama kando nikasikiliza.
So I stood next to them and listened.
Alafu unataka mti futi ngapi eh?
Then again, you want how long?
Chukua ule mrefu kidogo na mrefu kidogo ambao haufiki.
Take this longer one and this other longer one.
Chukua kule kwembamba, unganisha hivi.
Then the small areas you join.
Sasa chonga huu uwe kidogo na huu nao uchonge hivi, alafu ubandike hivi.
Now carve this other side to be, and this other side carve it this, then join it this way.
Gonga misumari.
Nail it.
Utapata futi na
That is it. You have your foot already.
Basi siwaambii nimeokoka, lakini niliondoka mbio saa hiyo na miti ninayo hapo.
So I could not tell them I'm saved, but I went home very fast.
Sikuwaambia nimeokoka.
I didn't tell them I'm saved.
Mtu wa kiburi hakubali kushindwa.
One with pride doesn't accept to be defeated.
Akwambie asante hao umenifaa.
To tell you thank you've done something good to me.
Amen. Au asante umenipa maarifa.
Amen. Or maybe thank you've given me the wisdom.
Yuko nako ni kushuka, kwake ni kushuka.
To him, he feels he's esteeming himself very low.
Ni akafanye hata akiulizwa, ni maarifa nimepata.
Him to do, when he's asked, I've got the understanding with me.
Hasemi nimesikia kwa wandugu.
He doesn't say, I heard from brethren.
Nikaenda kumbe nimechelewa.
I went and tried. So I could be living in my own room right now.
Hata ningekuwa ndani ya nyumba na miezi mingi imepita.
2 months passed.
Nikaenda tayari nikapata.
I went already and did the same.
Nikachonga huku, nikachonga huku, nikabandika hivi.
I carved this side, I carved this side, and mounted this way.
Huu ni futi 10 na huu ni futi 10 na.
I don't know, 10 and 10 more feet.
Nikapata mrefu wa pale.
I got a very long pole.
Nikaubandika tayari.
I already mounted on the roof.
Na makonge marefu nilikuwa nimeazimwa na lori na missionary, nimeenda kuchukua hapa Nyari hapa.
And where the sisal poles from this other side.
Pastor Odiwa alikuwa anaishi huko.
Pastor Diwa was living in this side.
Kuna watu wana ushuhuda humu watakana washuhudie humu.
There are people with testimonies here who ought to testify.
Mzee Odiwa tulimpata huko Nyari Estate hapa hapa Taru hapa.
We got Pastor Diwa in Nyari Estate along.
Akizaa watoto
Having children, they die.
chini ya ardhi.
They have children and die.
Lakini Mungu wa baba missionary.
But God of a founder father missionary.
Akaja hapa akafundishwa na missionary hapa.
He came here, then he was taught by missionary.
Akafahamu dhambi yake.
He knew his sin.
Mama naye akafahamu.
The mother too knew her sin.
Mwana wa mwisho alikuja mzika nyumba hii iko hapa.
The last child they buried just next here,
Hapa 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 nje ya kanisa pale pale.
neighboring the church here.
Na kutoka siku hiyo leo nyumba ina watoto.
And from that day, today, they have so many children with them.
Amen.
Hallelujah.
Lengo Mungu huyo wamsahau huyo huyo.
Today, they forget the same God.
Hata walegee kwa Mungu huyo huyo.
And even be reluctant in that God.
Ndio mwamuona huyu mama hapa achoki.
That's why you see our mother here is never tired every time in choir, singing to God in choir.
Anaimba, anaimbia Mungu. Maana anakumbuka alitoka wapi.
Because she remembers where she came from.
Leo nyumba ina watoto, ina wavulana wa zagamba.
Today they have children. They are very stable and very huge boys.
Uende huko ovyo ovyo, hodi nubishe vizuri.
You go there joking around, you have to knock.
Atakushika mkono mmoja
He'll hold you with one hand up
akutupe huko mbali sana.
and throw you very far.
Tena watoto wa nguvu,
And very strong boys, huge ones.
mkono mmoja tu anakutupa huko mbali.
Just one hand up there and throw you very far.
Maana ni watoto wa imani.
Because these are the children of faith.
Hata wakapotea watarudi kwa Mungu wote.
Even if they got lost, they'll come back to God.
Wote wataishia humu humu humu.
All of them will end right here.
Waende wapi huko duniani?
Where else will they go to the world?
Na ni Mungu wao baba missionary na mama mwanzilishi.
And it's God of the founder, father, and founder mother who brought them.
Kuzaliwa kwao ni rehema za Mungu.
They were born by the grace of God.
Mumpende Mungu wao.
Love God.
Muwapende watoto kama hao, ni shetani amewaiba.
Love such children, the devil has stolen them.
Pendo ndilo linaokoa.
It's only love that can win.
Bwana akanijalia nikafundishika,
The Lord enabled me. I was teachable.
na makonge nilikuwa ninayo, nimeleta makonge.
And I had the sisal with me, the sisal poles.
Ile miti ya makonge ile ikawa imenishinda kuwezeka.
I could not even roof my house.
Kiburi hakijifunzi kwa mtu.
Pride, you can't learn from anyone.
Takuwa mtu wa kuchunguza saa yote.
You'll be one who is spying every day.
Nilikuwa hapa mtu wa peke yangu peke yangu.
I was here just alone and alone.
Mahali wandugu wanashuhudiana, mimi nasema hawana imani.
Where brethren testify, I say, they let them.
Wandugu, jifunze, sikiliza.
As a brother, you go and learn.
Wanashuhudia, utapata hekima.
They testify, you'll get the wisdom.
Utapata maarifa.
You'll get some prudence in here.
Lakini aliyefika asikilizi mtu.
But one who has attained, he can't listen to anyone.
Kesho amegonga jiwe ndio utamwona amekuja.
Tomorrow he'll stumble, then you see him coming back.
Amegonga mwamba ndio utamwona anarudi sasa.
He'll hit on a rock and come back.
Umechelewa.
You're already late.
Umepoteza wakati.
You've wasted your time.
Wengine mngekuwa mbali, lakini kiburi nachelewesha baraka zako.
Some of you could be very far, but pride, you're delaying your blessings because you're refusing to be a civilian.
Maana wakataa kuwa raia. Wataka kitu ambacho Mungu hajapanga uwe nacho.
You want something God has not planned for you, you'll be late.
Nachelewa. Haleluya.
Hallelujah.
Kiburi
Pride.
hili hataweza, tuliombeeni hili.
We can also pray upon this topic too.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutojidhani, mtu ujaliwe kutojidhani kufika.
Not feeling, being able to be one who doesn't feel you've attained.
Uponywe kudhani kufika.
Be healed from feeling you've attained.
Kujidhani kufika.
Feeling you have attained.
Kiburi.
Pride.
Kila mmoja ndani ya moyo wake aumbike bonde bonde.
Everyone in his heart to have a value created.
Maana Yesu alikuja kuokoa wenye dhambi.
Because Jesus came to save the sinners.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Ukitamani roho kama hiyo.
Once you desire such a spirit,
Mimi nikafika mahali nikajiuliza, tangu nijione nimefika nimepata nini?
I got to a point and asked myself, from the time I've been feeling worthy, what have I got with me?
Tangu nataka kutangulizwa, urimba ni wa ajabu na ajabu gani mimi?
From the time I want to be recognized beyond Rimba wonderful, what wonder do I have?
Mungu nisaidie uniokoe.
God help me and save me.
Wale wale unaodharau kwamba hawana imani wana maendeleo kunizidi.
The same people who despise don't have the faith, they have progress more than me.
Miji yao imesimama.
Their homes are stable.
Ndio mimi nami nikaanza kupata maarifa sasa.
That's why I also started getting some prudence from them.
Nikapata kamlango, nanunua kirobo cha mafuta naweka pale.
When I get something little, I buy a quarter of paraffin, then I bring it to my house.
Naona maliza miezi.
Then I could stay for months.
Na taa ilikuwa koroboi ile ya moshi.
And where the lantern kind of lamps, it cannot consume a lot of paraffin.
Haikuli mafuta mengi. Taa inawaka mpaka asubuhi, mkiamka ukifanya hivi ni moshi mtupu.
When you wake up in the morning, the soot is full in your nostrils.
Na hiyo nyumba madirisha ni kidogo maana.
In that house, the windows are very small, but we were just there, breathing and living good, singing this power and wonderful power.
Lakini wenyewe tuko humo. Ngovo ngovo ngovo. Basi tunaiona kama ni gorofa nyumba hiyo.
So we esteem like an apartment, that house.
Yesu, mnapika nini? Ah, tupiki kitu. Mbona moshi ni mwingi?
What are you cooking? We are not cooking anything here. There's a lot of smoke.
Ah, ni taa ya koroboi.
No, it's a lantern here. Okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiamka ukifanya hivi ni kweusi.
When you wake up in your nostril, there's a lot of soot in your nostril.
Tunaosha na sabuni, tunasafisha mapua.
Then you wash your face with the soap, then just become clean.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata leo ufikie unawasha gede taa
Even today, you have a switch in your house.
kilomita nyingi.
So many kilometers.
Haleluya.
Hallelujah.
Kilomita nyingi.
So many kilometers.
Mungu wetu wa baba missionary na wa mwanzilishi, Mungu wa kuokoa.
Our God of a founder, father and a founder mother is a saving God.
Msiwe humu mkakata tamaa,
Don't be here and despair.
lakini mshuke Anafanya kazi na walio chini, mavumbini, ndio anawainua, si walio juu.
But come down. He works with those who are down here, in the dust. That is, those are the ones who are uplifted.
Aliye juu ni kushuka, wanaoinuliwa ni walio chini, ndio wanapandishwa.
One who is above will be brought down. Those uplifted are the ones who are down on the dust.
Wewe uko juu tayari.
You're already up there.
Dhambi ya mtu aliye juu
The sin of one who is above there
ni kuchukizwa kama huyu rafiki.
is being offended like this friend in the Bible.
Kinasema alikunja uso.
The Bible says he folded his countenance.
Taweza kuwa mtu akukunja uso saa yote.
You may also be here folding your countenance every time.
Muombe Bwana kutoka leo, niumbie roho isiyojidhani kufika,
Pray to the Lord from today. Create in me a spirit that doesn't feel it has attained.
roho isiyojidhani kufika, roho iliyo tayari kujifunza.
A spirit not feeling I have attained. A spirit ready to learn.
Mmoja hata amejenga kanisa, watu wanasema amestahili, lakini anasema mimi sistahili, sistahili.
One constructed a church and people said he's worthy. But he says, I'm not worthy. I don't deserve.
Hapo alipofika Yesu, sema neno tu, mwambie na aseme neno tu, na mtumwa wangu atapona.
Where Jesus is, let him just say a word, and my servant shall be healed.
Na nyumba yake ni nyumba ya hali ya juu, lakini anasema Yesu hafai kuja kwa dari langu hili.
And he had a very precious house. But he said, Jesus doesn't deserve to come under my ceiling.
Bwana Yesu aje kwa nyumba yangu hii?
Jesus to come under my ceiling?
Mimi ni mwenye dhambi, nina uwezo kweli na mamlaka kweli, askari ninao na watumishi ninao, kumwambia huyu enda enda na huyu rudi rudi, lakini hapana, Yesu hapo alipofika mwambieni aseme neno tu.
No, I'm a sinner. I truly have the power with me and authorities. I have the soldiers with me and the servants with me to tell one go, then he goes. And one come back, then he comes back. But no, Jesus to me, where he is, let him just say a word unto me.
Yesu akashangaa, anasema haina haja ya uingie nyumbani kwake, useme neno tayari, ana imani mtumwa wake atapona.
Really, Jesus was really surprised. He says, you don't need to get to his house. You just say a word. He believes his servant shall be well.
Bwana Yesu akashangaa, sijaona imani kama hii katika Israeli.
The Lord Jesus was surprised. I've never seen such faith in Israel.
Haya, kwa imani yake amepata, mtumwa wake akapona mpaka kesho.
Now by his faith he has received, and the servant recovered. Even tomorrow, the servant was healed.
Mtumwa wake akapona, mtumwa wake akapona.
The servant was healed.
Mbona wewe wachelewa kupona?
Why are you led to healing?
Mtumwa alipona, maana baba yule, ijapo watu wanasema anastahili, yeye anasema mimi sistahili.
A servant was healed because that father, though people said he deserved, but he never said I deserve.
Kwa fedha yake Mungu nilijengea watu sinagogi.
From the possession of God, I constructed a synagogue for people.
Ashikamani na kujenga kanisa kwamba ndio ni haki apone.
He never clinged to himself constructing a church for his servant to be healed.
Bado najiona mimi sijafanya kitu, mimi ni mwenye dhambi.
He still felt I've done nothing. I'm still a sinner.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio unapopiga magoti unaomba ukiwa umeshikamana na haki zako zipi?
That is why when you kneel down, how do you pray clinging to which rights you have?
Nyumba haina amani, waomba Mungu amwalishi niokoe, lakini kule moyoni waona mimi kama nikufundishwa nimefundishika, kama nikutii mume nimejaribu, kama ni mke huyu kumtendea haki nimejaribu.
No peace in your house. You pray to God of the founder to save you, but in your heart you feel I've been taught enough. Bit being submitted to the husband, I've tried my best. If it means providing for this wife, I've done my best.
Umejivika haki.
No, you're justifying yourself.
Mwambie Bwana, mimi ni mwenye dhambi, sijafikia amani hapa, sijafikia wema hapa, mimi ni mwenye dhambi.
Tell the Lord, I'm a sinner here. I've not attained the peace in this place. I've not attained the goodness here.
Yesu, uniponye pale, uniokoe pale, kazi zangu haziendi sawa, sijakutumikia inavyostahili.
Because I'm a sinner, you, Jesus, forgive me. Heal me in this area and save me in this other area. My works are not moving well. I've not served you like I ought to serve you.
Haleluya, sijakutolea inavyostahili.
Hallelujah. I haven't offered unto you like I ought to offer unto you.
Bwana uniokoe.
Lord, save me here.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona kesho, hata kama kuna neno, Mungu atakuokoa, alafu kesho atakwambia tengeneza hapa na hapa mpungufu.
You'll say tomorrow, even if there's any matter, God will save you from. Then tomorrow he'll tell you, amend this space. And you have come short of this.
Neema yake Yesu itakuja ikuokoe, ifanye kazi.
It is the grace of Jesus that will come to save you and do the working.
Kwa hivyo tukienda kumwomba Mungu, hata hilo tuliombee, mwambie Bwana nijalie moyo wangu usiwe ule unaojihesabia haki.
So when we go to pray to God, we also pray for that. Tell the Lord, enable me. My heart, I should not be one who justifies myself.
Niumbie moyo uwekao neno lako, uaminio, tena usiojihesabia haki,
Create in me a spirit that keeps your word, that believes in you. Again, not justifying myself.
usiojihesabia haki, ili neema yako Bwana Mungu wao ifanye kazi pamoja nami, nifikie utimilifu wa imani ulioniitia.
Not justifying myself. For your grace, Lord God, to work together with me. I attain the fulfillment of faith you called me for.
Wameleta barua zao, tuwaombeeni kwa Bwana Yesu.
They brought their prayer request. We pray for them to the Lord Jesus.
Mungu awatimizie haja za mioyo yao sawa sawa na imani ya kila mmoja, sawa sawa na imani ya kila mmoja.
God to fulfill their heart desires according to everybody's faith. According to everyone's faith.
Kila aleta barua yake hapa, na si kwa sababu amejaribu tu, neno la Mungu liko ndani mwake, si kwamba ameleta tu huku ana maneno ya nje, anaamini, amemwekea Mungu tumaini na Kristo Yesu Bwana wetu tumaini.
Whoever brought his prayer request here, not because he has tried, the word of God is in him. He has not just brought the letter and having issues out of, he believes straight. He has trusted in God. And Christ Jesus our Lord, he has trusted in him.
Bwana atawapa haja za mioyo yao.
The Lord will give them their heart desires.
Haleluya!
Hallelujah.
Ikiwa wameleta vilio vyao, si kwa sababu wameshindwa gharama za kwenda Kupasuliwa, ni kwa sababu imani zao ziko kwa Bwana Yesu.
If they brought their cries, not because Not because they don't have the money for operation. It's because they believe in the Lord Jesus.
Bwana atawapa.
The Lord will give unto them.
Maana mwingine ameleta barua yake kwa vile tu gharama hajapata, lakini tumaini lake liko kule,
Because one has brought his prayer request, just because he doesn't have the capacity to go, but he believes in other facilities.
basi ndani mwake hamna la Yesu.
So in him, he doesn't have the word of Christ.
Ni heri aende huko kwanza akafanye yote huko huko,
It's better he goes outside there first, do all out there,
maana hatapata kitu kwa Mungu.
because he won't get anything from God.
Lakini mwenye amemwekea Mungu tumaini,
But one who has trusted in God,
na Biblia inasema, Mungu anasema wanaomtumaini Bwana hawatatahayarika, watapata haja za mioyo yao, watapata haja za mioyo yao.
and the Bible says, God says, those who trust in the Lord won't be ashamed. They shall get their heart desires. They shall get their heart desires.
Tuwaombeeni, watapata.
We pray for them, they'll receive.
Tena tusahau ombi letu.
Again, we don't forget our prayer.
Bwana atuokoe na kila neno sio la kufaa,
The Lord to save us from all not good.
kila sio la kufaa ndani ya kanisa lake,
All not good in his church,
katika duniani, katika tawala zote.
in the whole world, in all the nations,
Bwana, kila sio la kufaa katikati ya wanadamu atuponye nalo,
all not worthy in the midst of human beings, the Lord to heal us from.
masokoni, ni mabarabarani, ni mijini, ni mashuleni.
Be it in the marketplaces, be it on the roads, be it in our homesteads, be it in schools.
Bwana atuokoe na kila sio la kufaa.
May the Lord save us from all not good.
Ombi hili hamjui, lakini linafanya kazi kubwa sana,
You don't know, but this prayer is working so much.
linaokoa mengi sana sana.
It's saving a lot of stuff.
Kwa hivyo tumuombeni Mungu wetu.
So, let's pray to our God.
Kama una lako litie hapo ndani, una lako litie hapo ndani, una lako litie hapo ndani.
If you have your own, including the prayers, you have your own, including the prayers. If you have your own, including the prayers, you can also pray upon what you've spoken.
Unaweza hata kuomba yale tumenena mengi mengi tu. Bwana, niumbie moyo uwekao neno lako.
Lord, create in me a spirit that keeps your word.
Moyo wangu hauna neno lako mimi.
My heart doesn't have your word, Lord.
Niumbie moyo uwekao neno lako.
Create in me a spirit keeping your word.
Jalie kukuamini wewe na maneno yako yakae ndani ya moyo wangu.
Enable me to believe in you and your words to abide in me.
Mbona nikikwazwa nakwazika?
Why, when I'm offended, I get to offenses?
Maana sina neno lako moyoni.
Because I don't have your word in my heart.
Neno samehe haliko ndani mwangu na siwezi mwenyewe.
Forgiveness is not in my heart. And I can't on my own.
Kristo Yesu ndiye awezaye kuniwezesha.
Christ Jesus, you can enable me.
Kinasema hatuwezi wenyewe.
The Bible says we can't on our own.
Yesu alisema bila mimi hamwezi kufanya lolote jema.
Jesus said, without me, you can't do anything whatsoever.
Yesu anasema katika Yohana, bila mimi hamwezi kitu.
Jesus says in John, without me, you can't do anything.
Tunamuomba yeye niwezeshe.
We pray unto him, enable me.
Na akiona wamuomba huku ndani una moyo wa kutaka, anakuumba, maana hakuna awezaye chini ya jua.
And when he says you pray, then you're willing. He'll create you because there's nobody able under the sun.
Hakuna awezaye kusema hapana kwa dhambi, wala hakuna awezaye kusema ndio kwa utakatifu.
There's no one who can say no to sin. And no one can say yes to holiness.
Awezaye kututakasa ni Mungu Baba katika Kristo Bwana wetu.
One who can cleanse us, God the Father in Christ our Lord.
Ndio anasema katika Yuda 1:24, yeye awezaye kuwatakasa ninyi msijikwae, yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha katika furaha kuu bila mawaa, ni Mungu Baba Mwokozi wetu katika Bwana Yesu.
That's why it says in Jude 1:24, him who can keep you from falling, him who can keep you from stumbling, and presenting the exceeding joy without any fault, is God the Father, our Savior, in our Lord Jesus.
Utukufu na yeye na enzi na uwezo sasa na hata milele.
Glory is with him, and the throne, and the dominion, right now and even forever.
Uwezo na yeye.
The power is his.
Anauliza nani atakaye?
He's asking who wills.
Ukitaka Mungu anakupa.
If you want, God will grant unto you.
Hakuna awezaye.
There's no one able.
Kijana, hakuna awezaye kusema hapana kwa dhambi.
As a youth, no one is able. Saying no to sin.
Atuwezeshaye ni Bwana Yesu.
When enabling us, the Lord Jesus.
Mwamini yeye.
Believe in him.
Tupige magoti muombeni Mungu.
We kneel down and pray to our God.
Baba, maishani mwangu ni asante Bwana Yesu. Ni asante mchungaji mwema. Dhihirika Bwana maishani mwangu. Wote walioleta vilio vyao mbele zako, kuwatimizia haja za mioyo, kuwaponya haja za mioyo. Dhihirika Bwana maishani mwangu, ukawaponya, kuwatimizia haja za mioyo wote walioleta vilio, ukawaponya haja za mioyo, uwatimizie Bwana haja zao.
Tunakupa kwa mtoto yote kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Tunapoomba hatubahatishi.
Whenever we pray, we don't guess around.
Tuna hakika Mungu wetu anasikia.
We are very certain our God hears.
Tunaamini amejibu.
We believe He has answered.
Maana alisema ombeni mtapata,
Because He said, you ask, it shall be given.
bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona.
Knock, it shall be opened unto you. And you seek, you shall find.
Tumebisha amefungua.
We've knocked, He has opened.
Tumeomba amesikia.
We've asked, He has heard.
Tumetafuta tutapata.
We've sought, we'll find.
Na kwa imani tumepata.
By faith, we found.
Dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One sister to close with a prayer.
Mungu wa kazi, Mungu wa rehema Bwana. Asante Bwana kwa ajili ya mtumishi wako Bwana. Tumeteseka Bwana, mengi magumu tunapitia kwa sababu Bwana tumeona kufika Bwana. Asante tangu jana mwana wa Mungu umeondoa Bwana roho ya kufika Bwana, roho ya umasikini Bwana isiyokaza mwendo Bwana, ili tukapate wema. Asante, umetuondolea tangu jana, umetutakasa. Uinuliwe Mungu wa mwanzilishi, unastahili sifa Bwana, hakuna kama wewe Bwana. Mzidishie mtumishi wako Bwana na kanisa lako Bwana, wahubiri wote Bwana, jamii ya mwanzilishi Bwana, endelea kutuliza mioyo yao Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana, ukatufumue kwa amani. Asante maana Bwana umejibu kila ombi Bwana, mtumishi wako amelia pamoja nasi. Hey Mungu, asante. Hivyo Bwana, achilia neema yako ikaendelee Bwana kuzidi kuzidi Bwana, ili jina lako likatukuze Bwana. Asante, mzidishie mtumishi wako na tukatulaze kwa amani kwa ajili Bwana ya utukufu wa jina lako. Asante, umetenda yote, uinuliwe, unastahili sifa, na ni kwa jina lako Mwokozi wetu.
Amen.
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 Asante Bwana Yesu.
Hallelujah Bwana. Asante.
Mungu wetu atubariki sana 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 sana.
Amen.
Amen.